Kweli tufanye namna yote watoto wetu wapande mlima Kilimanjaro. Watoto wa wenzetu wamepanda sana hapa juu. Mimi mwenyewe nimepandisha watoto wengi sana wenye miaka 8, 9, 10, hata huyu kuna mmoja wa 10 nilivyokuja naye. Kwa hiyo
Ulipanda na mwanao pia.
panda na mtoto wangu mimi akiwa na miaka 10, sasa hivi ni binti mkubwa tu na miaka 23, 24. Kwa hiyo nimeanza kuhamasika mimi zamani sana. Kwa hiyo nawahamasisha nyie wazazi wenzangu pia mweze kufanya kitu kama hichi, ni kizuri na uelewa utakuwa mkubwa kwa huyo mtoto. Wazazi wenzangu wajue kwamba umuhimu wa kupandisha watoto kipindi hichi. Kipindi hichi ni kipindi tu ambacho wao wanaweza kuona kila kitu cha mlimani, kuanzia weather, baridi, upepo, vitu vyote hivyo watakutana navyo. Alafu isitoshe kipindi kama hichi hapa chenye mvua mvua namna hii hapa, pale juu panakuwa so calm, yani hali ya hewa inakuwa nzuri sana pale mlimani kwa sababu mvua imenyesha, kwa hiyo hakuna distraction ya upepo tena ama baridi ama nini. Lakini nawaomba sana wazazi wenzangu, fanyeni namna yoyote watoto wenu wafike mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro wanasema kwamba it is lifetime adventure.
Ni kampeni ambayo tumeianza mwaka huu na itakuwa ni endelevu, na tunaunga juhudi kubwa ambazo wanafanya sasa TANAPA. Tumerithishwa tuwarithishe, na tumeanza hii kampeni ya kupandisha watoto wadogo kuanzia miaka 10 na kuendelea. Lengo kubwa ni kuwarithisha kile ambacho tumekipokea sasa kupanda mlima Kilimanjaro, uweze kupata uzoefu na kukijua. Haiwezekani tu tunasema ni mlima wetu Kilimanjaro, vizazi vyetu na watoto wetu hawajui mlima Kilimanjaro ukoje, na tunaanza kuandaa kabla wakiwa wadogo, wanavyokuwa wanajenga ile tamaduni ya kupanda mlima Kilimanjaro kila mwaka au baada ya muda. Lakini pia ukipandisha mtoto mdogo wa miaka 10 mpaka 18 inampa sana confidence, hata akirudi mtaani anakuwa na confidence ya tofauti.
So the first day was a bit challenging, which was 7 kilometers, and I really liked it because it's very easy. And I would like to talk about Barranco Wall. Barranco Wall was very nice, like you're parkouring from buildings to buildings, and it is very nice. If you can get very good views up top.
I'm going to talk about the experience about the mountain. It was very hard and a bit challenging, but I struggled and I reached at the summit. And I advise my fellow age mates that they have to see the snow and this lifetime adventure. Thank you.
My name is Zion Noel. I'm from Dar es Salaam in Tanzania. I'm 10, I'm 12 years old. I'd like to talk about the experience about Mount Kilimanjaro. Mount Kilimanjaro was very challenging and hard, but I recommend you guys to come. It was very beautiful and very amazing. And the best thing there is the view